Ama namna gani bwana? Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Hawa Wakenya ni watu wako na akili. Wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyinyi mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo?
Niendelee na huyu Nyamoko, niendelee na viongozi wenu, pange dunia hii. Hebu nione wala anasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu ambaye anaitwa Jerusha Momanyi, huyu mama anatosha ama hatoshi bana?